Ndugu, ungana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho kuweza kufahamu sababu tano za ukatili dhidi ya wanawake na watoto kama ifuatavyo. Sababu ya kwanza inayopelekea ukatili dhidi ya watoto na wanawake ni uelewa mdogo wa jamii kuhusu ukatili hasa kwenye ngazi ya familia. Mbili, ukimya miongoni mwa wanajamii katika kutoa taarifa za matukio ya ukatili punde yanapotokea. Namba tatu inayopelekea ukatili ni mmomonyoko wa mfumo wa malezi kwenye jamii unaofanya watoto wengi kukosa ulinzi na watu wa karibu wa kuwahudumia. Namba nne ni kuendelea kuwepo kwa mila na desturi zenye madhara katika jamii zinazochangia ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni. Namba tano inayopelekea ukatili ni umaskini miongoni mwa jamii unaosababisha ukosefu wa mahitaji muhimu kwenye jamii. Hivyo lengo la kukuletea video hii, ndugu msikilizaji, ni kuweza kuwajibika, kufunguka kwa kukemea na kuchukua hatua dhidi ya ukatili. Hivyo paza sauti na kuwa mlinzi wa kwanza katika kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi, dawati la kijinsia au ofisi ya serikali iliyopo karibu nawe ili kuweza kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto waliopo katika jamii yetu na jamii inayotuzunguka. Asante kwa kunisikiliza.